Vigelegele kwa Yesu.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Jehova. Kila siku, kila saa, umwaminifu Jehova. Kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
umwaminifu kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
haleluya, kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
mwaminifu, imba kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
haleluya, kila siku,
Kila siku, kila saa, mwaminifu Jehova.
mwaminifu, haleluya. Vigelegele kwa Yesu, haleluya.
Unga mikono yako kwa Yesu namna hii. Yeye ni mwaminifu asubuhi, mchana na jioni, hata usiku. Bwana ni mwaminifu, hajawahi tuacha hata siku moja, hajaangalia madhaifu tuliyo nayo. Yeye ni mwaminifu Bwana, yeye ni mwaminifu Bwana, hakuna kama yeye Jehova. Peke yake anastahili Bwana. Haleluya!
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine kama wewe Bwana, ninakupenda,
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana.
ninakupenda Bwana, sina, sina kama ninakupenda,
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana.
ninakupenda, mimi sina, ninakupenda,
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana.
ninakupenda, mimi sina, sina mwingine oh, kama wewe Bwana, sina mwingine oh, kama wewe Bwana, mimi sina
Sina mwingine oh kama wewe Bwana.
kama mimi sina,
Sina mwingine oh kama wewe Bwana.
mimi sina
Sina mwingine oh kama wewe Bwana.
kama mimi sina
Sina mwingine oh kama wewe Bwana.
ila wewe. Hallelujah.
Makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Yesu ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Za Bwana kwa shukurani, mwambie Mungu asante kwa ajili ya majira mengine na nyakati ambazo umetupa. Ni Jumatatu. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya malango ya Jumatatu ya tarehe 4 ya mwezi wa 3. Roho Mtakatifu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umetupa tena. Riama shanda rabasata ya mando robosaka. Asante kwa ajili ya Jumatatu na malango ya siku ya leo. Umetupa kuwa siku ambayo Bwana ni lango katikati ya wiki zima. Tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya neema ya pekee, tukisema asante kwa ajili ya kibali cha pekee, tukisema asante kwa ajili ya rehema zako juu yetu, kwa maana huruma zako ni mpya kila siku, neema yako ni mpya kila siku, fadhili zako ni mpya kila siku. Nasi watoto wako asubuhi ya leo tumekusanyika mahali hapa, kwa maana tunajua maisha yetu tulipo ni kwa msaada wako, kwa maana tunajua hata watoto wetu walipo ni kwa msaada wako, tunajua hata biashara zetu zilipo ni kwa msaada wako, tunajua hata kazi za kwetu zilipo ni kwa msaada wako, afya tulizo nazo, uzima tulio nao Bwana umetupa ni kwa msaada wako. Tunakuja mbele zako tunasema asante kwa ajili ya neema ya pekee, tunasema asante kwa ajili ya rehema ya pekee ambayo umeachilia ndani yetu. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa e Bwana. Ni mwezi wa tatu, yako mambo umeyakusudia katikati ya maisha yetu, yako mambo umeyakusudia katikati ya biashara zetu, yako mambo umeyakusudia katikati ya kazi, ofisini, kwenye biashara, yako mambo umeyakusudia e Bwana katikati ya uchumi tulio nao, yako mambo umeyakusudia katikati ya kanisa. Ndio maana watoto wako tuko hapa. Riamashanda riabasaka. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana umetupa nafasi, umetupa nafasi, umetupa nafasi, na nafasi uliyotupa liko jambo ulilolikusudia, ni katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tupe kile ambacho Bwana umekusudia tena katikati ya wiki hii, katika zamu hii Bwana. Ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako ulio wa tofauti uwe nasi tena katika jina la Yesu. Emsema kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba neema yako iwe juu yangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba neema yako ya kuwafanyia watu msaada toka patakatifu. Nami Bwana ninaomba huo msaada utakao patakatifu katika neno lako uwe nami tena, ni katika jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi ya ushindi. Ongeza makofi mengi ya ushindi, ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Basi unaweza ukaketi, unaweza ukaketi. Amen. Tufungue kile kitabu cha Zaburi ya 20 ule mstari wa pili. Zaburi ya 20 ule mstari wa pili. Lakini nitaanza kusoma mstari wa kwanza, lakini lengo langu lipo kwenye Zaburi sura ile ya 20 ule mstari wa kwanza na wa pili. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Zaburi ya 20 ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari wa pili anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Haleluya, haleluya. Sasa ujumbe ambao tutatembea nao katika majira haya unasema Mungu kukufanyia msaada toka patakatifu. Sema msaada toka patakatifu. Msaada toka patakatifu. Kwa hiyo maombi yetu mbele za Bwana katika zamu hii tutamwambia Mungu, Mungu tunaomba utufanyie msaada, na msaada tunaoutaka ni ule ambao unatoka kwako. Haleluya, haleluya. Ni msaada unaotoka patakatifu. Ndio maana nimeangalia ile andiko la Zaburi ya 20 ile mstari wa pili, anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Kristo asifiwe. Nini maana ya msaada, na tunahitaji msaada katika mazingira yapi? Amen. Ninajaribu kujengea msingi wa somo. Msaada wa Mungu toka patakatifu tunauhitaji Hasa wakati ambao uwezo wetu wa kawaida umefika mwisho. Kristo asifiwe. Ufahamu tulionao umefika mwisho, akili tulizonazo zimefika mwisho. Ile pointi ambayo uwezo wako umefika mwisho, ile pointi ambayo umefanya kila namna imeshindikana, kitu pekee ambacho unaweza ukaomba na ukaona matokeo ni kuomba Bwana akufanyie msaada. Kristo asifiwe. Na ni tabia ya Bwana. Bwana akiona umemuomba katikati ya dhiki, katikati ya mateso, wakati ambao unaona umeshindwa, ni tabia ya kwake. Ukimuita huwa anaachilia msaada toka patakatifu, anakuja duniani kukugusa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba neema yako ya kufanyiwa msaada. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni tabia ya Mungu kutufanyia msaada toka patakatifu, hasa ule wakati ambao tunaona mambo yamekwama, hasa ule wakati ambao adui ameachilia vizuizi, hasa ule wakati ambao adui ameachilia mashambulizi. Nataka nikwambie, hata kama kuna mashambulizi kwenye biashara yako, leo tuombe ombi moja ya kwamba Bwana, tunataka msaada wako. Ni kweli kuna vita kazini, ni kweli kuna vita kwenye uzao, ni kweli kuna vita ofisini, lakini nachotaka ni msaada unaotoka patakatifu. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana unifanyie msaada. Nataka nikupeleke kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi anaandika katika ile Zaburi ya 121, Zaburi ya 121, Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Biblia inasema hivi, ni mtumishi wa Mungu anaimba, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima. Alafu anasema hivi, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili anatupa jibu, anasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kristo asifiwe. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Manake milima ni vitu ambavyo wakati mwingine vimekuwa vigumu kwenye maisha yetu. Ndio maana Yesu akasema hivi, hata mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mnaweza mkaamuru milima ikaenda baharini. Haleluya, haleluya. Manake ni kusema kuna kitu kinaitwa milima. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Ukiangalia ile andiko, hii Zaburi ya 121, huo mstari wa kwanza pale B, anaposema utatoka wapi, kuna kiulizo. Kristo asifiwe. Kuna nini? Kuna kiulizo. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Question mark. Msaada wangu utatoka wapi? Manake ni swali. Kuna wakati ambao tumepitia vita, tumetafuta msaada kwa watu, tumetafuta msaada kwa watu ambao wangeweza kutushauri, tumetafuta msaada sehemu nyingine, lakini Daudi anasema hivi, msaada wangu utatoka katika Bwana, na huyu Bwana ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Mjipige kifua namna hii, sema msaada wangu utatoka katika Bwana. Sema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kristo Yesu asifiwe. Kama kuna ombi ambalo ni la muhimu kumwomba Bwana majira yote, jifunze kumwambia Mungu, ninapigana vita, ninaona vizuizi, ninaona mashambulizi mahali, lakini sitaweza peke yangu, ninaomba unifanyie msaada. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa, anamwambia hivi, waambie wana wa Israeli Bwana atawapigania nao watanyamaza kimya. Manake anaposema atatupigania tutanyamaza kimya, manake atatufanyia msaada toka patakatifu. Haleluya, haleluya. Hivi kuna washindi mahali hapa wanaamini ya kwamba Bwana atafanyia msaada? Mpunga mkono juu namna hii. Ongeza mkono wa pili, pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sema kwa jina la Yesu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye ofisi yangu, asubuhi ya leo ninatamka msaada wa Bwana toka patakatifu. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe.
Mtu wa Mungu, nataka nikwambie na kujengea msingi wa somo ambao tutatembea nalo. Kuna wakati ambao tumetafuta msaada nje toka patakatifu, ndio maana tumekwama. Kuna wakati ambao tumetegemea akili zetu, ndio maana tumekwama. Biblia inasema hivi, amelaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu na amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Maana yake ni kusema hivi, shauku ya Mungu anayotaka kwetu, anataka macho yetu na akili zetu zimuelekee yeye. Hata kama kuna mahali kuna mikwamo, anataka umwamini hivyo hivyo. Hata kama mazingira yanakataa, anataka umwamini. Haleluya, haleluya. Hemsema kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninatangaza msaada wa Bwana uwe juu yangu. Kristo asifiwe. Kama una jirani, mtikise jirani, mwambie jirani, sisi ndo wale ambao tunasaidiwa na Bwana. Mwambie jirani, sisi ndo wale ambao tunasaidiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaposema sisi ndo wale ambao tunasaidiwa na Bwana, ndio hiyo Zaburi ya 20 ule mstari wa 2, Bwana akupelekee msaada toka patakatifu. Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anajibu anasema, msaada wangu utatoka katika Bwana, utatoka katika Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nimtie moyo mtu mmoja hapa. Bwana asifiwe. Kuna wakati umepitia vita kwenye biashara yako, biashara imepitia misukosuko, mtaji umekatika, umeenda hata kutafuta watu wakukopeshe fedha. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, hata kama wanadamu wamekukataa wakakwambia hatutaki kukusaidia, na ni kweli shauku yao wanatamani kuona unaanguka, nataka nikwambie tabia ya Mungu, Mungu ana tabia ya kuachilia msaada toka patakatifu. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wako jangwani, hakuna chakula, hakuna maji, hawawezi kulima, wanatembea. Mungu akawafanyia mana. Ile mana ilitoka patakatifu. Duniani hakuna chakula, lakini wao walikula mikate na mana ikatoka angani. Kristo asifiwe. Msema kwa jina la Yesu, kama ambavyo wana wa Israeli walifanyiwa mana toka patakatifu, na mimi asubuhi ya leo ninatangaza neema ya Bwana, msaada toka patakatifu. Chapie Bwana Yesu makofi kama nielewa. Haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikupitishe kwenye hoja kadhaa hapa, na tutaangalia baadhi ya faida ambazo utazipata kwa Mungu kukufanyia msaada toka patakatifu. Faida ya kwanza, ukifanyiwa msaada toka patakatifu, unakuwa na uwezo wa kulifuatia jeshi la adui na kushinda vizuizi ambavyo adui huwa anaviachilia. Mungu akikufanyia msaada toka patakatifu, unakuwa na uwezo wa kulifuatia jeshi la adui, na huo uwezo utakaokuwa nao utakupa nguvu ya kushinda vizuizi ambavyo adui ameviweka mbele yako. Kristo asifiwe. Kimbia kwenye ile Zaburi ya 18 ule mstari wa 29. Zaburi ya 18 ule mstari wa 29. Nitasoma Zaburi ya 18 ule mstari wa 29. Anasema hivi: maana kwa msaada wako nafuatia jeshi la adui. Anasema kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Kristo asifiwe. Maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Manake kumbe kuna wakati tunaweza tukalifuatia jeshi la adui ambao limekamata biashara zetu, limekamata kazi zetu, limekamata ndoa zetu, limekamata uchumi wetu. Tunakuwa na uhalali wa kulifuatia jeshi. Kwa sababu gani? Bwana ametufanyia msaada. Haleluya. Na nasema hivi, kwa msaada wa Bwana nina uwezo wa kuruka ukuta. Nini maana kuruka ukuta? Kuruka ukuta maana yake kuna vizuizi adui ameweka, kuna kuta adui ameweka, kuna mipaka adui ameweka, kuna mazuio adui ameweka, kuna mahali adui amesema hautavuka, kuna mstari umechorwa ya kwamba hatavuka hapa. Hizo ni kuta adui ameweka, lakini kwa msaada wa Bwana tuna uwezo wa kuruka ukuta. Kwa msaada wa Bwana tuna uwezo wa kuruka ukuta. Haleluya, haleluya. Wale wenye nguvu za Bwana wanaelewa. Kristo asifiwe.
Ndio maana kuna wakati watu watajiuliza, kwa nini huyu jamaa chomoki morning glory? Kwa nini huyu jamaa kila siku kwenye maombi? Kwa sababu anajua kwa msaada wa Bwana anaruka kuta. Hata kama kuna vizuizi kwenye maisha yake, ana uwezo wa kuruka hivyo vizuizi kwa Bwana kumsaidia. Sema kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Bwana ninaweza nikaruka kuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa kuta. Ndio maana wana wa Israeli walipofika Jeriko, Biblia inasema hivi, walikutana ukuta wa Yeriko. Ile Yoshua sura ya 6 ule mstari wa kwanza inaeleza wazi, inasema hivi, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Haleluya. Na walipofika pale akina Joshua katika ule ukuta, wakakuta ukuta umefungwa. Haleluya. Nikupe siri hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukuta wa Yeriko, baba yangu mchungaji alinifundisha, ukuta wa Yeriko ulikuwa una marefu ya maili 12 na mapana yake yalikuwa maili 7. Kwa haukuwa ukuta wa kawaida. Kristo asifiwe. Ukuta wa Yeriko ulikuwa na marefu ya maili ngapi? 12, mapana yake yalikuwa maili 7. Nadhani unajua kwamba kilomita moja ni ndogo kwa maili moja, maili ni kubwa kuliko kilomita. Kwa unaposema ya kwamba ukuta Yeriko ulikuwa na maili 12, maana yake ulikuwa ni ukuta mkubwa. Haleluya. Na ulikuwa na mapana ya maili 7. Maana yake wanapofika hao wana wa Mungu hapo, wamekutana na ukuta, wanatakiwa kupita. Wamekutana na ukuta ambao ni mkubwa, wanatakiwa kupita. Na Biblia imesema hapa, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana naweza nikaruka ukuta. Haleluya, haleluya. Sasa ili andiko linanitia moyo kwa sababu ninajifunza kwa watu wa Mungu walipokutana ukuta, wengine walilia, lakini Joshua anakaa na Bwana. Kristo asifiwe. Bwana anamwambia Joshua, sikiliza, huo ukuta utaanguka wenyewe. Haleluya. Na akasema hivi, utaanguka pasipo hata kuguswa. Mtakachofanya, mtauzunguka mkiwa mnasifu na kuabudu. Mkizunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ukuta wenyewe utaanguka katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninatamka asubuhi ya leo, kila aina ya ukuta kwenye maisha yangu, kwa msaada wa Bwana nitauluka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kama ilivyonenwa kwenye Zaburi ya 18 ule mstari wa 29, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta. Haleluya. Sema ukuta. Ukuta. Nataka nikupe siri moja hapa, nitamaliza hapo, tutaenda kwenye maombi. Ninapenda kuomba. Bwana asifiwe. Iko hivi, kila ukuta ambao unakutana nao kwenye maisha yako unatakiwa kujifunza kusikia Mungu anasemaje ili uvuke hapo. Haleluya. Maana unatakiwa kujifunza instructions. Mungu huwaga na tabia ya kutupa maelekezo. Ndio maana kuna watu tumepitia vita kwenye biashara, kwenye kazi zetu, lakini Mungu ashatupa maelekezo, aidha kwa njia ya ndoto au kwa neno la Bwana. Watumishi wa Mungu wakisimama hapa, wachungaji wakifundisha, neno linakuja kwa ajili ya kukupa maelekezo ya kwamba mwanangu uvuke kwa namna hii. Kristo asifiwe. Sasa nataka nikwambie, hawa wana wa Israeli kilichowasaidia kuvuka katika ukuta ni kwa sababu walifuata maelekezo ambayo Mungu aliwaambia. Mtu ambaye anafuata maelekezo ya Mungu, hata kama anapitia vita kiasi gani, lazima ashinde, kwa sababu anafuata kile ambacho Mungu anamwagiza. Haleluya. Hebu tafakari, wewe ungekuwa ndo Joshua. Unajua kuna wakati uongozi ni mgumu. Ungekuwa ndo Joshua, alafu unaenda mbele ya wana wa Israeli unawaambia hivi, huu ukuta utaanguka kwa kusifu na kuabudu. Lazima watakuuliza, Joshua, uko sawa? Wengine wangesema hivi, ina maana Joshua, kwa nini Mungu asitufanyie msaada tupate hapa makatapila, Tupate mamashine ambayo yatapasua, tupate mabomu ambayo yatapasua ukuta hapa. Lakini unatuambia eti ukuta utaanguka kwa kusifu na kuabudu. Na amewapa pale, amewapa caution, anawaambia wala msiuguse. Manake ni kusema ni kazi ya kwake kuangusha huo ukuta. Kazi yetu ni kuomba, kazi yetu ni kusifu, kazi yetu ni kumtafuta, lakini yeye ndiye ambaye anaangusha kuta. Msema kwa jina la Yesu, ni kazi ya kwake kuangusha hizo kuta. Kazi yake ndio anaangushaga kuta. Kazi yetu sisi ni kufuata maelekezo anayotuambia. Bwana asifiwe. Ni kufuata kile anachotuambia. Tukifuata anachotuambia, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Msema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba neema yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kimbia kwa kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari ule wa 14. Nataka nikuoneshe mtu mmoja ambaye alifanyiwa msaada na Mungu toka patakatifu. Nataka tujifunze kwa mfano kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21 ule mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 20. Nitasoma kwa haraka kidogo. Mwanzo 21 mstari wa 14 mpaka 20. Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda huko akakaa akikabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, kilio cha yule kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri toka mbinguni, toka patakatifu, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mstari wa 18 anasema, ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kristo asifiwe. Mstari wa mwisho wa 20 anasema hivi, Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Haleluya. Sikia siri hii. Ukisoma hii Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20, utagundua au utajifunza aina mbili za misaada. Mstari wa 14 mpaka wa 15 utakutana kitu kinaitwa msaada kutoka kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Huyu mama wakati anaondoka nyumba ya Ibrahimu anatakiwa kuashafukuzwa huyu Hajiri, sawa eh? Na yuko na Ishmaeli. Biblia inasema Ibrahimu akawapa mkate, akawapa na maji. Maana yake akawafanyia msaada wa chakula. Halo? Akawafanyia msaada wa nini? Wa chakula. Akawapa mkate, akawapa maji. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, natamani na uelewe hapa, huu mkate ambao Ibrahimu alimpa Hajiri na haya maji aliyompa, walienda nayo jangwani, lakini yakafika point maji yakaisha na mkate ukafanyaje? Ukaisha. Unajua maana yake nini? Ni kusema hivi, msaada ambao mwanadamu atakufanyia huwa unafika point unaisha. Msaada ambao mwanadamu atakufanyia huwa unafika point una limitation, una mipaka. Tunachohitaji sisi ni ule msaada toka patakatifu. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema yale maji yakaisha katika kiriba. Maji yalipoisha na mkate ulipoisha, huyu mama akachukua mtoto wake akamtupa. Hakumtupa kwamba ampendi, anampenda, ila hataki kuona akifa kwenye macho yake. Wakina mama wana uchungu. Kristo asifiwe.
Sio kwamba alimtupa kwamba ampendi Ishmaeli, alimtupa ili asione akifa kwenye macho yake. Ndio maana hata hiki kitu kinatokea leo kwenye maisha ya watu. Kuna mtu akiona biashara inakaribia kufa, akiona biashara inapitia vita, ili asione biashara inakufa kwenye macho yake, anauza duka, anauza na frame. Manake ni kusema hataki kuona biashara inakufa kwenye macho yake. Kristo asifiwe. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, macho yangu hayataona mauti katika baraka ambazo Bwana amenipa. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, nikaanza kuelewa kumbe msaada wa Ibrahimu ulifika mwisho wake. Kristo asifiwe. Amewapa mkate, amewapa maji, lakini ukafika mwisho. Lakini nenda sasa ule mstari sasa, kuanzia ule mstari wa 17, Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya malaika. Mungu akasikia sauti ya kijana, kijana akiwa analia. Huyu ni Ishmaeli analia. Mpendwa, nataka nikwambie ni tabia ya Mungu kusikia sauti ya kilio chako. Haleluya. Na mimi natamani Mungu akufanyie msaada kwa jina la Yesu. Mahali ambako umelia kwa muda mrefu, Bwana akaachilie kicheko kwa jina la Yesu. Mahali ambako umeteseka kwa muda, ni tabia ya Bwana katika kilio unacholia, yeye huaga anasikia. Ndio maana amesema kwenye Isaya 59 ule mstari wa kwanza, anasema hivi, kwa maana sikio lake si zito. Maana yake ana tabia ya kusikia. Ukienda mbele zake unalia, tena Bwana anasikia hata maumivu tulionayo. Mungu anasikia hata uchungu ulionao. Mungu anasikia hata mapito ulionayo. Haleluya, haleluya. Emsema kwa jina la Yesu, ninaye Baba ambaye anasikia kilio changu. Haleluya, haleluya. Kwenye saikolojia wanasema hivi, ukipitia pito kubwa, jifunze kujiachilia na kulia. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe ni kawaida hata kibibilia, kulia ni jambo la kawaida. Hata kama ni baba, ikifika wakati wa kujiachilia, jiachilie kwa Bwana. Achilia machozi yako hapa. Kristo asifiwe. Machozi ambayo utamwaga kwa Bwana hayataenda bure. Atasikia kilio, atakufanyia msaada kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Natamani sisi wote tulioko hapa tuanze kulia kama Wanyakyusa. Mnajua Wanyakyusa? Mnyakyusa anaenda msibani, hajui nani amekufa. Akifika tu anaanza kulia, Ejoba! Alafu mwishoni waga wana kibwagizo, anasema sia. Wanyakyusa, mimi ni Mnyakyusa. Bwana asifiwe. Yaani wewe tu kama una msiba na mpo watatu, tafuta Wanyakyusa wanne, huo msiba utanoga. Yaani vizuri kabisa. Kwa sababu yeye akiwa anaenda msibani anaweza katoka kwake salama, anatembea kabisa, anaimba na pambio mbele nina, anatembea hana shida kabisa. Lakini akifika nyumba ya tatu kabla kukaribia msiba, unasikia tu Ejoba sia! Yaani anapiga hiyo kelele. Akifika msibani hajui nani amekufa. Akiwa msibani ndo anauliza mwe Joani afuire, ndo anauliza sasa kwamba jamani, nani amekufa hapa? Wanamwambia Andendekisie amefariki. Anasema Andendekisie. Anaanza kulia tena, analia analia, anasema oh, Andendekisie, ukamponiege Mwafirombe, ukamponiege Atuganire, anasalimia watu wote, anatuma hiyo salamu. Bwana asifiwe. Hebu wapigeni makofi Wanyakyusa. Yaani Mnyakyusa unaweza kawa unamsimulia pito lako, yeye analia kabla yako. Yaani anajua kufariji. Bwana asifiwe. Hakikisha una rafiki Mnyakyusa. Haleluya. Unapopitia pito unaenda kumsimulia, analia na wewe. Kristo asifiwe. Mungu akasikia kilio cha huyu mtoto. Ni tabia ya Bwana kusikia kilio cha kwako. Haleluya. Hata kama unapitia pito kiasi gani, Bwana anasikia, na akisikia anafanya msaada toka patakatifu. Nataka nikwambie, Bwana akikufanyia msaada katika kilio chako atakufuta machozi. Umelia kwa muda mrefu, umeteseka muda mrefu, Bwana atakufuta machozi. Emsema atanifuta machozi. Haleluya. Huyu mama alifutwa machozi ya kufutwa wakati ameona maji hamna. Nataka nimalize twende kwenye maombi. Ameona maji hamna kabisa, chakula hamna. Mungu anamtokea, anamuita Hajiri, Hajiri, Hajiri. Na ni tabia ya Mungu. Mungu huwa anakuita kwa sauti ya upole. Kristo asifiwe.
Haleluya. Mungu anaita kwa sauti ya upole na utulivu. Mungu akamwita Hajiri, Hajiri, Hajiri. Hajiri analia, akamwambia una nini? Manake una shida gani mwanangu? Nieleze. Ndio maana Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18, haya njooni tusemezane. Haleluya. Mungu anatuita tusemezane naye kwa njia ya maombi. Anamwambia mwanangu una nini? Hajiri anaeleza hali yake, anamwambia baba, sina chakula, maji hamna, niko jangwani. Mungu anatuma malaika. Malaika anatoka wapi? Anatoka patakatifu. Kristo asifiwe. Manake ni msaada. Malaika anakuja anamfungua macho. Ninamshangaa Mungu. Kumbe Hajiri alipokuwa amekaa pembeni yake kulikuwa kuna kisima ila kukiona. Unaona kazi ya adui. Kitu ambacho adui anapambana na watu wengi ni kufunga macho yao wasiweze kuona visima vyao, visima vya baraka zao. Kuna wakati ambao adui anaweza kukupa fedha, lakini anafunga macho yako usiweze kuona wapi uwekeze, usiweze kuona wapi ukajenge. Adui ana tabia, hata kama una kitu kiko pembeni, ana tabia ya kufunga macho. Huyu mama alifungwa macho yake akawa haoni, lakini Bwana alipokuja akamfungua macho akaweza kuona. Ninatamani asubuhi ya leo tumwambie Bwana, fungua macho yetu, macho yetu ya ndani yafunguke, yaweze kuona fursa za biashara hapa Njombe, yaweze kuona fursa za biashara hata Dodoma, hata Dar es Salaam na hata nje ya Tanzania. Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Wale wafanyabiashara wa kimataifa, punga mkono juu namna hii. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akamfungua macho. Alipofunguliwa macho akaweza kuona kisima, maana yake akaweza kuona mahali ambako msaada utapatikana. Huyu mama akachota yale maji. Alipochota yale maji akampelekea mtoto wake. Mtoto wake hakufa, akawa mzima, akakua vizuri. Kristo asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Na mimi asubuhi ya leo ninaomba huo msaada unaotoka patakatifu uwe juu yangu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba neema yako iwe juu yangu, unifanyie msaada toka patakatifu. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Nataka tuende kwenye maombi. Kristo asifiwe. Tuna agenda kadhaa za kimaombi. Agenda yetu ya kwanza ni kwenye faida ya kwanza ya kufanyiwa msaada. Inasema hivi, Mungu akikufanyia msaada unakuwa na uwezo wa kulifuatia jeshi la adui, lakini pia huo uwezo wa kufuatia jeshi la adui unakupa nguvu ya kushinda vizuizi mbele yako. Kristo asifiwe. Kama kuna maeneo ambayo unaona kuna vizuizi kwenye maisha yako, nataka saa hii tutangaze kila aina ya kizuizi kinachoibuka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa yako. Kila kizuizi kinachoibuka, mwambie Mungu, ninaita msaada wako. Kila aina ya kuta, kila aina ya kuta ambazo zinaibuka mbele yetu, mwambie Mungu, ninaita msaada wako, nifanyie msaada toka patakatifu. Haleluya. Tutapata pambio hapa ya kuabudu, watumishi wa Mungu atatuongoza. Jiachilie kwa Bwana, mwambie Mungu, ninaita msaada wako. Peleka huo msaada kwenye biashara, peleka huo msaada kwenye kazi yako, peleka huo msaada kwa watoto wako. Mungu afanye msaada, Mungu afanye msaada kila eneo. Bwana aachilie huo msaada. Amen, amen, amen. Rada baba sete riako sete amaro boshanda rabasete riamama usata ya manda rabasaka Jehova yato soparada basata yama.
Yesu, nainua macho yangu ikitazama ni wewe tu.
Yes Lord, yes Lord. Rabba baba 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 usata yama. Yes Lord. Riada basota yamara basoto bondela basata.
Haleluya. Ita Yesu,
Yes.
ewe Yesu,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
ikitazama, itazama ni wewe tu. Haleluya. Ita Yesu,
Yesu, nainua macho yangu
ewe Yesu, nainua macho yangu ikitazama ni wewe tu.
nikitazama.
Haleluya. Baba, sina mwingine zaidi yako, ikitazama ni wewe tu.
Yes Lord. Redebosete. Ayarada baba sete redebo. Redebo sata ya maraba
Haleluya. Ita Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
ewe Yesu, nikitazama
Yes Lord.
Haleluya. Ita Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
ewe Yesu,
Haleluya.
Nikitazama ni wewe tu.
Aradababashatarabase.
Haleluya.
Yes Lord. Radabasata.
Nikitazama ni wewe tu.
Jiachilie, jiachilie kabisa. Yes Lord.
Haleluya.
Radabakosata ya
Nikitazama ni wewe tu.
nikitazama
Haleluya. Oh, nikitazama
nikitazama
ni wewe tu. Haleluya. Sina mwingine,
nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Emsema baba yangu, baba yangu, asubuhi ya leo niko mbele zako, ninasimama na Zaburi ya 121 ule mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? E Bwana, liko swali, liko swali kwenye maisha yangu kwa habari ya msaada, kwa habari ya msaada utatoka wapi? Kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo Baba, nimejua msaada unatoka patakatifu kwa jina la Yesu, na mimi nakuja kwako, ninaomba e Bwana unifanyie msaada, unifanyie msaada, unifanyie msaada. Nenda mbele za Bwana, tamka, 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 tamka. Ukisikia kutembea, tembea, tembea, tembea. Mwambie Bwana, ninaomba msaada unaotoka patakatifu. Ile Zaburi ya 20 ule mstari wa pili anasema Bwana akupelekee msaada toka patakatifu. Asharadabasete riana maseke riana mashana riana basaka yana rada bababosata. Msaada, msaada wa Bwana, msaada wa Bwana unaotoka patakatifu. Huo msaada ambao unatoka patakatifu, haijalishi hiyo vita, haijalishi hiyo vita, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani. Bwana afanye msaada toka patakatifu, toka patakatifu, toka patakatifu. Yako malango yamefungwa na adui, yako malango ambayo adui ameyafunga, yako malango ambayo adui ameyafunga. Asubuhi ya leo tunayafungua kwa huo msaada wa Bwana, tunayafungua hayo malango ya mwezi wa tatu kwa msaada wa Bwana, tunayafungua hayo malango ya biashara zetu kwa msaada wa Bwana. Rada baba baba ya rada baba ya rada baba yanda rabasaka. Sukuma ya maombi, sukuma, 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 sukuma. Mwambie Mungu, nataka unisaidie tena, nataka unitetee tena, nataka univushe tena, nataka uniinue tena. Rapasata yanda rabasaka. Bado, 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 bado liko tumaini la mtu uliokatwa ukachipuka tena kwa huo msaada wa Bwana. Liko tumaini la mtu uliokatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma, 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 hayatakoma. Yatarabasaka yandarabasaka yandarabasaka. Yes, yes, yes. Ndio, ndio, ndio. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nataka unisaidie, nataka unitetee, ninataka msaada toka patakatifu. Nimepambana mwenyewe, nimepambana kwa akili zangu, nimepambana kwa elimu yangu, nimepambana na ushauri wa watu, lakini imeshindikana. Rada baba baba shana riana masaka yanda rabasaka yanda rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tuna muda wa kuomba, tunao. Sukuma ya maombi, sukuma ya maombi. Kuna milango inafunguka tunapoomba, kuna malango yanafunguka tunapoomba, kuna Malango yanafunguka kwa jina la Yesu. Kuna malango yanaachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna malango yanafunguka. Kwa msaada wa Bwana, kila aina ya magereza yaliyokamata vya kwetu, kwa msaada wa Bwana, kila aina ya vifungo vilivyokamata vya kwetu vinaachia. Riana masata, yandarabasaka, yandarabasaka, yandaradabababa, yaradabababashana, yandarabasaika, yandarabasaka, yandarabasaka. Endelea, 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 endelea. Mwite Bwana, mwite Bwana, atakufanyia msaada toka patakatifu. Yuko hapa, yuko hapa kwa ajili ya kutuvusha. Yuko hapa, yuko hapa kwa ajili ya kutuinua. Yuko hapa, yuko hapa kwa ajili ya kutubariki. Yuko hapa, yuko hapa. Yatayamana riabasata yandarabasaka yandarabasaka. Huo msaada, huo msaada, huo msaada, huo msaada, huo msaada toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni. Huo msaada, huo msaada patakatifu pa Bwana. Radabakayamara yandarabasaka yandarabashana yandarabasaka arabakosata yandarabasaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, ninasimama nikiomba kila aina ya vizuizi kwa jina la Yesu, kila aina ya mashambulizi ya adui kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo ninatangaza, ninatangaza hivyo vizuizi, hizo kuta kwa jina la Yesu ninaziangusha, zianguke kama kuta za Yeriko. Hebu angusha, maanisha, maanisha chochote ambacho kimesimama. Radabakayama, rabakayama, sukuma, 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 sukuma chochote ambacho adui amekiachilia kama ukuta, kama ukuta, kama ukuta, kama ukuta, kama ukuta, kama ukuta, kama ukuta. Radabakayamana, kwa msaada wa Bwana tunalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana tunaruka ukuta, kwa msaada wa Bwana. Radabakaya yandarabasaka, yandarabasaka. Piga, piga, piga chochote ambacho kinasimama kama kizuizi mbele yako, kataa, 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 haribu chochote ambacho kinasimama kama ukuta. Radabababa yaradababa yaranamasaka yandarabasaka yandarabasaka, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kazini kwangu, kazini kwangu, ofisini kwangu, ofisini kwangu, kwenye uzao wangu. Sukuma, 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 sukuma. Tamka kwa imani, tamka kwa imani. Chochote ambacho kinasimama kama kizuizi, kama kizuizi, kama kizuizi, kama kizuizi, hiyo kazi iliyokamatwa, hiyo biashara iliyokamatwa, hiyo ndoa iliyokamatwa, huo uchumi uliokamatwa, hiyo elimu iliyokamatwa, rabasata yatarapa yandarapa rabasaka yandarabakaya yandarabasaka. Sauti nasikika, sauti nasikika, sauti nasikika, sauti nasikika. Ishmaeli akiwa analia, sauti nasikika. Bwana anasikia, anamtuma malaika, anaachilia msaada. Rada mama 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 yanda radabasaka yanda rabasaika yanda rabashana yanda rabasaka yanda rabasana yanda rabasaka, kwa jina la Yesu. Mnyosha mikono juu namna hii, nataka tumalize. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninatangaza kila aina ya watu ambao wanasimama kama kizuizi. Sikia nikutafakarisha hapa, ili ukienda kwenye kuomba ili ombi uombe kwa hasira. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu anazaliwa, Herode akainuka akiwa na mpango wa kumuua. Manake Yesu amezaliwa, lakini adui anajua kwamba kuna mtetezi amekuja. Bwana asifiwe.
Herode anafanya nini? Herode anaandaa mpango wa kumteketeza Yesu. Sio hivyo, hata wakati ambao Musa anazaliwa, Biblia inasema hivi, alipozaliwa Musa, Farao akatangaza ya kwamba watoto wote wauawe. Manake kumbe kuna wakati kuna vitu vyetu huwa vinazaliwa, vikishazaliwa adui huwa wanaandaa mpango wa kuzima kilichoko ndani na anatumia watu. Nataka leo tutangaze, yeyote anayesimama mbele yako, yeyote ambaye anasimama kama kizuizi, nataka tufute na kukataa. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu, Baba yangu, kila aina mashambulizi, kila aina ya vita vinavyoibuka katika uchumi wangu, katika kazi yangu, kwa jina la Yesu, kila aina ya vita zinazoibuka kwa jina la Yesu, hizo vita zinazoletwa na kina Farao na kina Herode na kina Tobia na kina Sanibalat, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninageuza, ninatamka kinyume na hiyo vita. Tamka kinyume, tamka, tamka chochote ambacho kinasimama, chochote ambacho kinasimama, tamka, tamka ukimaanisha, tamka ukimaanisha. Rada baba bashanda yanda rabasaka yanda rabasaka yanda rabasaka. Hiyo roho ya Tobia na Sanibalat, hiyo roho ya Tobia na Sanibalat, riasata yateke riamande riapo rabasata, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya Farao, Farao, Farao yatarabasaka. Asubuhi ya leo tunatamka hivyo vizuizi, hayo mashambulizi, ramosata yamande. Omba kinyume, omba kinyume. Unapoomba kuna baraka zako zinafunguliwa. Unapoomba kuna malango yanaachiliwa. Unapoomba kuna vitu vinaachiliwa juu yako. Kuna mahali unaenda tena, kuna mahali utaelekea. 2024 haitakuwa ya kawaida. Biashara yako haitakuwa ya kawaida. Huduma ulionayo haitakuwa ya kawaida. Watoto wako hawatakuwa kawaida. Haya, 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 haya. Rada baba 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 yarada baba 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 yarada masata yanda rabasaka yanda rabasaka. Haya ni maombi ya vita, haya ni maombi ya vita. Tunatangaza kinyume, tunatangaza kinyume na hizo ajenda zao, tunatangaza kinyume. Saranamaka yaradabasaka. Lazima waachie, lazima waachie hawa waliosimama kwenye hiyo milango, tunawapiga hawa waliosimama kwenye hiyo milango hapo ofisini, tunawapiga hawa waliosimama kwenye hiyo milango kwenye biashara, tunawapiga. Radabasata yandarabasaka, kwa jina la Yesu. Emsema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo neema yako na nguvu za kwako ziwe juu yangu, nifanyie msaada toka patakatifu katika jina la Yesu. Emshika sadaka yako, tuambatanishe tulichoomba na sadaka zetu. Riama shanda rabasaka riada bashanda rabasaka riabo soto robosata yanda rabasaka. Unaweza kanyosha sadaka yako juu kwenye mkono wako. Emsema kwa jina la Yesu, Baba yangu, katika mkono wangu nimeshika sadaka. Hii ni sadaka ya agano na iambatanisha na maombi ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Leo nimeomba unifanyie msaada na kila vizuizi kwenye maisha yangu ninavikataa kwa jina la Yesu. Tamkia sadaka, tamkia, tamkia. Riko sata yatarabasaka. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba uliye mwema, asante Mungu mwaminifu, unatufanyia msaada. Kaskazini itatapika misaada, mashariki itatapika msaada, hata magharibi itatapika msaada, hata kusini itatapika msaada. Kwenye mikono yetu tumeshika sadaka, tunaziambatanisha na maombi ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunaambatanisha na haya maombi e Bwana katika jina la Yesu. Kwa hizi sadaka e Bwana, zikakukumbushe, zikanene, tukakumbukwe tena, tukapate msaada toka patakatifu katika jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Mungu akubariki. Karibu tena siku ya kesho. Lakini pia fundisho ambalo tunajifunza asubuhi na jioni yako tofauti. Asubuhi tunajifunza Mungu kufanyia msaada toka patakatifu, lakini jioni tunajifunza kushughulika na mashambulizi ya adui katika malango yetu ya baraka. Asante. Karibu watu. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo Mungu ametuandalia chakula kutoka madhabahu hii. Natamani kuona wewe uliyeokoka uifuti historia yako, uifuti mwanzo wako. Natamani kuona hata kama kenge alikaa karibu yako, Bwana kufumbue macho kujua huyu ni kenge. Uwe na macho. Mpaka nilipofika wakati huu huwa ninajua tuliookoka wote nani walikuwaga ni kondoo, nani walikuwaga kenge katikati ya kundi la wokovu. Bwana amekufumbua macho mahali ulipo. Muamini Bwana mahali ulipo. Usimwamini mtu kwa sababu ni ndugu yako au binamu yako. Mwamini mtu kwa sababu anamwamini Yesu. Mimi hata kama ni mke, ni mtoto, ni nini, mahali pa ndio ni ndio, mahali pa hapana ni hapana. Huwa siamini damu ya ukoo, naamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nyewe uwe unajifunza historia ya waliotangulia ili walipokwama wao wewe usiwe sehemu yao. Usiende gizani gizani tu, no. Hata upo kwenye praise unajifunza waliotangulia ili walipofaulu wao wewe uwe zaidi, waliposhindwa wao wewe usiwe sehemu yao. Hata kilimo si ni hivyo hivyo? Mwaka huu mnaona kuna matunda fulani, wakati fulani kuna matunda yalikuwa yanadondoka na nini. Wewe unatumia yaliyodondoka wa kwanza, wewe unafanyia utafiti, unajua phosphorus hapa haipo hapa nini, wewe unaenda unachukua unaweka. Alafu mtu akija kwenye shamba sasa, huyu jamaa mbona hayajadondoka sasa? Kumbe wewe umefanyia utafiti shamba lake. Pokeeni baraka zake Bwana na kukaribisha mchana na kukaribisha jioni saa 11 kamili. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru uso akakufadhili. Na Bwana kuinulie uso kupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enenda mkamtumikie Bwana kwa furaha.